Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo kana kwamba amekoleza bifu kati yake yeye na Twaha Kassim Kiduku baada ya Twaha Kassim Kiduku kutoka nchini Ujerumani kucheza pambano lake ambalo tulishuhudia tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka huu 2024, baada ya kumshuhudia mkali huyu Twaha Kassim Kiduku kutoka pale Morogoro kucheza dhidi ya bondia Dobastin raia kutoka pale nchini Ujerumani. Matokeo ya pointi yale ndiyo ambayo Hassan Mwakinyo anaendelea kutamba nayo kwenye mitandao yake ya kijamii, huku akizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo anambeza Twaha Kassim Kiduku uwezo wake. Yes, siku ya jana Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa ameandika maneno akisema, nyuki wakivuma sana huwa hawana asari, bendera puto mlingoti sindano. Kuna tofauti ya kuwa kioo cha jamii na kioo cha kwenu, ni vipigo tu, yani mpaka mseme. Watu wakawa wanasema kwamba huu ujumbe ameweza kumwandikia Twaha Kassim Kiduku baada ya kupoteza kwa matokeo ya point pale nchini Ujerumani. Na kama unakumbuka vizuri kauli mbiu ya Twaha Kassim Kiduku anakuambia bendera chuma mlingoti chuma. Yeye amegeuza hapa Hassan Mwakinyo amesema kwamba bendera puto mlingoti sindano. Yes, lakini pia leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram Hassan Mwakinyo baada ya kupata kipande kifupi ambacho kinaonyesha raundi ya 9 Twaha Kassim Kiduku anapelekwa chini na huyu Jagan pale nchini Ujerumani, naye amekichukua hicho kipande amekiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na akawa ameandika ujumbe ambao bado unaendelea kumlenga Twaha Kassim Kiduku, japo hapa ameweza kuandika katika hali ya fumbo kidogo. Hassan Mwakinyo ameposti hicho kipande akiandika, anasema, na kutaka leo kesho, mtoto wa Tanga unakimbia kimbia sana wewe, saini tuwafurahishe wa Tanzania, tuwape burudani mashabiki wa boxing, anshu shu, nipo na management yangu. Akaweka kiemoji cha kucheka akaandika mabwela hivi, mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Sasa hiki kijembe ni moja kwa moja amenukuu kauli ya Twaha Kassim Kiduku. Wakati ule kulikuwa kuna tetesi ya wakali hawa kukutana, kwa tumesikia Twaha Kassim Kiduku akiwa na utayari kwenda kucheza na Hassan Mwakinyo. Alisema kwamba anamtaka leo kesho. Of course kweli alisema, na japo pambano halikuweza kukamilika, na ikasemekana kwamba Hassan Mwakinyo amegoma kusaini. Hassan Mwakinyo alikuwa ameweka vigezo vya kusema anataka pesa ndefu. Twaha Kassim Kiduku hakutaka pesa ndefu, alitaka tu awezeshwe, lakini pia aweze kuonyesha mashabiki burudani ya mchezo wa masumbwi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani pia kuona pambano kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Sasa kwenye kauli hii ya Hassan Mwakinyo inaonyesha ni jinsi gani sasa ameona Twaha Kassim Kiduku bado hana uwezo wa kuweza kukutana naye ulingoni kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Clip yapo ya Twaha Kassim Kiduku akienda chini ulingoni pale nchini Ujerumani, na ndiyo ambayo ametumia Hassan Mwakinyo kuweza kuandika huu ujumbe kusema kwamba anamnukuu Twaha Kassim Kiduku kwamba anakutaka leo kesho, lakini uwezo bado hana. Yes, mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli kwenye tasnia ya mchezo wa masumbwi. Sasa baada ya kuandika huu ujumbe, Twaha Kassim Kiduku bado hajajibu chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini wengi pia walikuwa wanatamani kuona Twaha Kassim Kiduku arudi nchini Tanzania aweze kuona namna ambavyo anaweza kukutana na Hassan Mwakinyo ili sasa utata huu wa nani bora zaidi ya mwenzie uweze kukamilika, kwa sababu wote wanatambishiana kweli kweli. Kama unakumbuka vizuri, siku za nyuma kulikuwa kuna tetesi ya kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, na tunakumbuka kwamba baada ya Hassan Mwakinyo kupata matokeo pale visiwani Zanzibar kwenye pambano lake ambalo alitoa ubingwa wa WBO Africa, akasema kwamba ni salamu tu ziende kule Morogoro kwa mtoto wa Morogoro, maana alikuwa anazungumzia Twaha Kassim Kiduku kwa sababu kipindi kile kulikuwa kuna tetesi ya kuwepo pambano kati yao. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo akawa ameweza kupata yale matokeo ya ushindi baada ya kumchapa bondia kutoka nchini Ghana na kutoa ubingwa wa WBO Africa. Baada ya hapo sasa, kipindi ambacho Hassan Mwakinyo anajiandaa kutetea taji lake ambalo amelitetea mwaka huu mwezi wa 6, tukawa tumesikia tena katikati hapa kuna fununu za kuwepo kwa pambano la kali hawa wawili. Hassan Mwakinyo alikuwa ana utayari kabisa kucheza na Twaha Kassim Kiduku na Twaha Kassim Kiduku alikuwa na utayari kabisa kucheza na Hassan Mwakinyo. Kilichokwamisha wakati ule ilikuwa ni mapromota ili waweze kuweka mzigo wa kutosha ambao Hassan Mwakinyo alisema brand yake yeye pamoja na Twaha Kassim Kiduku endapo anakutana ulingoni ni hela nyingi sana ambazo promota anazipata. Kwa hiyo kama ni pesa nyingi, basi hata wao pia wanahitaji pesa nyingi. Kwa hiyo mchakato ukawa umekwenda, mwisho wa siku mapromota wakawa wameshindwa kuweka mzigo ambao wanaotaka Hassan Mwakinyo, na madau ambayo alikuwa anatajwa wakati ule kulikuwa kuna mmoja alisema anataka kuweka milioni 250, mwingine akafika anasema anataka kuweka milioni 500, mwingine akafika Mpaka milioni 700, tajiri mmoja hivi kutoka pale Arusha, lakini pambano likawa limeshindikana. Hassan Mwakinyo alikuwa anahitaji pesa ya juu zaidi. Sasa katika mazungumzo hapa na pale ikasemekana kama Hassan Mwakinyo anataka bilioni hivi. Sasa bondia wa ardhi ya Tanzania na mapromota wa hapa ndani kutoa bilioni ni mtihani kweli kweli, ili tuweze kushuhudia burudani. Yes. Hiki ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo watu wengi wameweza kukipokea kwa namna yake. Wengine wanasema Hassan Mwakinyo anakosea kuzungumza hivi kwa sababu Twaha Kassim Kiduku alienda kuiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo alitakiwa awe mzalendo, aweze kumpa pole ya kawaida au aweze kumkosoa kama ameona kwenye lile pambano kulikuwa kuna utofauti. Lakini pia kingine ambacho watu wamezungumza, wanasema kwamba Hassan Mwakinyo ana makusudi yake kuzungumza vile, huenda anachochea pambano lile ambalo lilikuwa limeishia njiani liweze kurejea kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hapa tunasubiri kuona Twaha Kassim Kiduku yeye kwa upande wake baada ya hivi vijembe vya Hassan Mwakinyo anasemaje. Lakini pia wengine wamefika mbali wakasema kwamba Hassan Mwakinyo na Twaha Kassim Kiduku hawa wakikutana, manake mmoja anaweza akashusha brand, yani kibiashara anaweza akashuka. Kama Hassan Mwakinyo atapoteza kuwa na vijembe vingi namna hii, inaweza ikamshusha zaidi kwa sababu anaonekana bora na kumgejeli mwenzie, lakini endapo atakuja kukutana naye na akapoteza pambano, basi itaonekana kama brand yake imeshuka kwa kiasi kikubwa na atampandisha Twaha Kassim Kiduku. Lakini pia wengine wanasema Twaha Kassim Kiduku mwenendo wake kwa mapambano ya hivi karibuni bado hajaonekana akiwa vizuri. Kwa endapo atakubali kucheza na Hassan Mwakinyo na akapoteza, basi mambo yanaweza yakaharibika zaidi kwa upande wa Twaha Kassim Kiduku. Kwa hiyo wengine wanasema wakutane, lakini pia wengine wanasema wasikutane kutokana na brand zao. Nikisoma baadhi ya comment za watu mbalimbali ambazo wameweza kuziandika baada ya hili pambano na Hassan Mwakinyo kuweka hiki kipande kwenye ukurasa wa Hassan Mwakinyo, alijitokeza Isamu anasema, we mtoto wa Tanga, natamani sana na naomba sana Mungu akulete kwa Twaha Kassim Kiduku. Naamini mkikutana nyinyi haya mambo yote yatakwisha, lakini kama hamtakutana tutaendelea kushuhudia hizi tarabu zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Captain 001 anasema, sasa wewe Hassan Mwakinyo si ukubali kupigana na Twaha Kassim Kiduku, nini ambacho kinakufanya ushindwe kusaini ili uweze kukutana na jamaa? Wewe saini tuweze kuona nani mkali zaidi mwenzie. Teshibara anasema, mimi kiukweli nilidhani kwamba kuna uzalendo katika mchezo wa masumbwi. Hapa Hassan Mwakinyo ulipaswa kuweza kumpongeza kwa sababu jamaa amecheza raundi zote, baada ya kucheza raundi zote amekosa ushindi kwa matokeo ya point tena ugenini. Mimi nadhani kulikuwa kuna haja ya kuweza kuweka uzalendo mbele ili tuweze kushuhudia na tuweze kutoa comment mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kufanya uzalendo, lakini hiki ambacho amekifanya Hassan Mwakinyo bado hakionyeshi uzalendo kwa mwenzio. Mwingine anasema, namshangaa Hassan Mwakinyo, Twaha Kassim Kiduku akishinda huwa hamposti hata kidogo, lakini akipoteza ndio anajitokeza na kuweza kuposti vitu vyake na kumwandikia jumbe mbalimbali za kuweza kumkatisha tamaa. Yaani mimi nashindwa kumuelewa Hassan Mwakinyo nini ambacho huwa anakitaka kwa Twaha Kassim Kiduku, kwa sababu inaonekana ana chuki za wazi wazi. Sasa sijui tatizo lao liko wapi. Je, mlishawahi kugombana? Mweke wazi ili tuweze kujua, kwa sababu kila kukicha tunaona mapicha picha tu kati yenu wote wawili. Kila mmoja akipata nafasi ya kuzungumzia mwenzie anamzungumzia kwa ubaya. Mna nini? Lakini jambo la uzalendo hapa lilipaswa lichukue nafasi, lakini nimeona wazi kwamba kuna chuki mabondia. Kwa hiyo boxing ya Tanzania kukua sidhani. Mwisho kumnukuu kile ambacho amekiandika Luka France anasema, hili pambano Kiduku kala hela. Mtu anaenda mbele anapigwa alafu harushi ngumi. Hata hiyo punch ambayo ilimfanya ayumbe imepiga gloves tu na ni ngumi ambayo imemwangusha pia. Sijaona kama ilikuwa imempa uzito ule kuweza kuanguka. Mimi ninachokiona Azam wamalizane na Amos Mwamakula, la sivyo mabondia watakuwa kwenye hali mbaya sana. Sawa, comment ziko nyingi sana kupitia ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo baada ya kuweka hiyo video na kuandika ule ujumbe ambao nimekusogezea hapo, ambao Hassan Mwakinyo anasema amemnukuu Twaha Kassim Kiduku wakati ule anataka kupambana naye, anasema kwamba nakutaka leo kesho. Yes, kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na namna ambavyo mbungi inaendelea, wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.